Hiyo Archbishop wa nini wa AIPCA wa Gatundu North. Kwa hizo kura alisema eti nini Mount Kenya ina support nini Ruto. Hebu kwanza atoe yangu kwanza itolewe hapo juu mimi ni mtu wa one term. Alafu sasa wanasiasa wacheni kulipa watu waende kanisa kushangilia ama kuheko wanasiasa wenye hawako kwa mrengo yenyu. Kanisa ni pahali pa kuabudu Mungu, na kuna kanisa zingine sasa Wakenya tunafaa tujitenge nazo. Juu unapata kanisa ingine kama hiyo AIPCA, bora tu wewe uko na pesa umezipeleka pale, wanasema eti wanakusupport juu ya pesa, badala sasa waangalie Mungu. Unacheki? Hata Biblia kitu ya kwanza inasemanga seek the kingdom of God first, eh? Na sasa hii serikali ya Ruto itafanya watu wengi sana wapate laana kutoka kwa Mwenyezi Mungu, juu hata tumeona mara mingi sana vijana wakilipwa, wanalipwa, wanaenda wanavuruga kanisa. Tumeona mpaka mapolisi wanatumiwa kurusha tear gas kwa kanisa. Alafu sasa kuna wamama wengine wametengenezea vitambaa, hizi headscarf wametengenezea hizo vitambaa pale, wanaenda wanajifunga, wanajifanya ati wao ni Women's Council wa AIPCA na ni mahuru. Walikuwa mahuru sana huko Thika, zenye zilikuwa zimelipwa na Alice Ng'ang'a wa nini wa Hekol nini, mtu kama Wamatangi, unacheki, tunajua tunakajua kote. Sasa hawa watu ni wale tunasemanga ni crowd for hire. Kuna mahali saa Kenya Ruto amefika, amekuwa desperate sana. Saa crowd imekuwa ni crowd for hire. Unacheki, crowd siku hizi imekuwa ya crowd for hire, na sikudanganyi. Unaona, saa kwa ballot box hakutakuwa eti voters for hire ama voters wenye watabribiwa. Unacheki, ile kitu inaweza happen labda ni voters suppression. Sasa makanisa zinakosea sana na zinakosea sana juu kuungana na mtu kama Ruto, hata akipatia pesa unafaa urudishe. Kwani kuna kanisa nyingine niliona, kuna sijui inaitwanga aje hiyo kanisa, siwezi kumbuka venye inaitwa, lakini kuna kanisa zingine zikipatiwa hata milioni 20 zitarudisha. Na hapo ndio utajua sasa watu wenye wanaabudu Mungu na wenye wanaabudu nini pesa, na wenye wako after pesa. Unajua mapasta wengi tumewajua wako after pesa, na ndio maana wanatumiwa na wanasiasa, na hiyo ni kitu haifurahishi Wakenya. Unacheki, hiyo ni kitu haifurahishi Wakenya juu hata Mungu anataka watu wenye wanamwabudu, si eti mtu anaabudu pesa ama anafuata pesa pale, ako pale kama biashara. Lakini tunajua kanisa mingi pale watu wengi wako biashara. Unacheki, watu wengi wako biashara kwa kanisa na wako kwa biashara kwa kanisa ile mbaya, na tunawajua mapasta. Ukiona pasta wote ana support Ruto, huyo ni pasta mwenye ama mahali Ruto anaenda anapeleka mchango yake kwa kanisa na inakubaliwa, ujue tu hiyo kanisa kitu ya kwanza iko after pesa. Unacheki, siku hizi kuna mapasta wako pale kwa kanisa, lakini hawaangalii hali venye Wakenya amekuwa akiteseka, hawaangalii venye SHA haifanyi kazi, hawaangalii venye maisha imekalia Wakenya. Eti mtu anaweza simama pale kama Alice Ng'ang'a pale Gatundu North aseme eti assets za country ziuzwe, assets za Kenya ziuzwe, wajengewe express highway. Hizo gava zingine zilikuwa zinauza asset ndio wajenge. Kibaki hakuuza, hakuna asset aliuzanga kwanza. Eti hakuna asset yenye aliuza ndio ajenge nini super highway. Zile pesa alikuwa anakopa ama zilikuwa zinatoka kwa taxes za Wakenya, unacheki. Kwa hivyo saa hiyo ni ukora amezoea, unacheki. Unacheki, na saa hata wakati nani anaitwaje huyo Kururia, wakati alisimama pale na akaintroduce eti huyo nini governor wa huko Kiambu eti kama outgoing, alimuintroduce kama outgoing governor, imagine, hiyo ni disrespect. Eti na sasa mwenye atakuja a challenge, mwenye atakuja eti a challenge sasa huyo nani Wamatangi, eti ni huyo Alice Ng'ang'a. Unajua hata Alice Ng'ang'a hakuna mahali ataenda. Hakuna mtu mwenye ati atasimama na UDA Central eti ashinde. Hiyo sikudanganyi. General election. General election hawataiba kama nini, kama venye walifanya kule mbele. Na sasa hata hawa mama wenye walikuwa wamelipwa huko, kwa nini serikali isiwatafutie kazi? Serikali inafaa ikuwe ikitafutia mavijana kazi, lakini si kulipa watu 500 ama ngiri moja moja na kuwapatia pombe waende wavuruge nyumba ya Mungu. Unaona, hiyo hata ni kukosea Mungu heshima. Na hiyo ni watu wengi sasa unaona watu wengi wenye wanalipwa na wanasiasa waende kwa church wakose wa nini wale wavuruge hao watu.
Na sikudanganyi, hawa watu ni laana anajitafutia kutoka kwa Mwenyezi Mungu, unacheki? Kwa hivyo kama ni siasa, mwanasiasa hata hafai kukua wanakubaliwa ama kupatiwa chance ile ya kuongea kanisa juu ile mambo analeta pale kwa kanisa inakuanga tu siasa na watu wanakuanga wameenda kuabudu Mungu. Kwa hivyo siku hizi hata kanisa, bora wewe uko na pesa, unaenda unapatiana pale eti unasapotiwa pale, unacheki? Hiyo ni mbaya sana.